Tumeweza kusikia maoni kutoka kwa wakazi wa Kericho na vile vile pia Nakuru, na kwa hivi sasa tunaungana naye Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri atujuze matarajio ya wakazi wa eneo hilo ni yepi kuhusiana na bajeti hii ya mwaka 2022 mwaka 2023. Martin, naona kidogo umesimama katika kituo cha mafuta. Je, ni kipi ambacho kinaendelea na wakazi wanasemaje kuhusiana na bajeti itakayosomwa siku hii ya leo? Na Martin, kama unatupata vizuri, tueleze ni kipi ambacho umeweza kutuandalia siku hii ya leo kwa hivi sasa.
Naam, asante sana, na niseme kwamba ikiwa ni bajeti ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametoka katika eneo hili la kati, wakazi wengi wa eneo hili wana matarajio makubwa, manake kumbuka, huenda rais ambaye atakuja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kustaafu huenda hajatoka katika eneo hili, na nataka tu tuweze kupata baadhi ya maoni ya wakazi, ni masuala gani ambayo labda wanatarajia bajeti hii iweze kuzingatia. Tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze labda bajeti hii ya leo ni nini labda unatarajia iwe pale ndani.
Kwa majina naitwa
Naam, nitakushikia, angalia tu pale.
Batista Munene. Mimi ni mwenyeji wa kaunti ya Nyeri, na ile matarajio tuko nayo ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda sana. Kitu ya kwanza nataka angalie ni wakulima. Ya pili, ile kitu nataka tuangalie ni mwananchi wa kawaida. Juu kwa wakati huu watu wote walikuwa na shida ya corona, watu wengi walipoteza kazi yao, watu wengi hawana kitu, hawana pesa kwa mfuko. Kitu ya kwanza nataka kuangalia ni kitu kama chakula ya kawaida. Tuseme kitu kama wakati huu kulikuwa na shida ya mafuta ya petroli, mafuta taa. So ile shida iko ni mingi sana ya mwananchi wa kawaida, lakini sasa nataka tuangalie mambo yote. Juu ni yeye tu ako kwa kiti na ni yeye tunapenda. Ya pili tunajua ya kwamba president ako na power and authority to command everybody, hata kama ni minister. Ako, kama ni minister wa treasury, wa finance, anaweza mwambia kama ni revenue ama pesa yoyote inakatwa, watu wote wanalipaga kitu kama kitu pande ya chakula akate kidogo.
Naam, asante. Naam, tuweze kuzungumza na mwingine hapa. Nataka kwa kifupi uniambie unaitwa nani na unieleze wewe katika bajeti hii ya leo unatarajia nini na ni masuala gani ambayo ungetaka kusikia yametiliwa kipaumbele ama yamepewa kipaumbele? Naam.
Sasa na jina naitwa Paul Mathenge Kahiga.
Ehe. Naam.
Sasa tulikuwa tunatarajia
Naam. Angalia hivi.
tunatarajia mafuta, tuone kama atatuangushia bei ya mafuta, alafu vitu siende sipunguziwe bei kidogo.
Naam. Na mafuta na bei ya bidhaa za kawaida. Naam, asante.
Okay.
Namuona na haraka hapo. Lakini hata tukimalizia tuweze kuzungumza na kijana ambaye ako hapa. Alikuwa amenieleza kwamba yeye ataweza kutoka kwa gari lake, lakini hata kwa kifupi sana uniambie unaitwa nani? Wewe matarajio yako hasa ukiwa hapa katika kazi yako ni ipi kwa bajeti hii ya leo?
Yes, I'm John. All I'm expecting in this budget is that everything to go down. Like in this country, the citizens, we feel messed, used up, because everything is up. Look at the fuel prices, even there is no fuel. Look at the food stuff, everything is up. We just feel messed and used. We just want everything, literally everything to go down.
Naam. Anasema kwamba yeye angetaka bei ya bidhaa za kila siku ziweze kwenda chini. Watu ambao wawili pia tumezungumza nao wameleta suala hilo la bei ya bidhaa. Kumbuka kwamba kumekuwa na uhaba wa mafuta katika nchi nzima, pia Nyeri iko hivyo. Lakini kando na hayo, baadhi ya masuala ambayo watu kadha pia wangetaka azingatiwe katika eneo hili la kati ni bajeti izingatie masuala ya miradi ambayo inaendelea hivi sasa iweze kukamilika kwa hatamu hii ya Rais Uhuru Kenyatta. Na tutaendelea tu kuendelea kuzungumza na wakazi ili tuweze kusikia baadhi ya maoni yao na matarajio, na pia baadaye baada ya bajeti kusomwa basi watakuwa wameridhika au bado watakuwa hawahisi ni kama masuala yao yamezingatiwa. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Naam, shukran sana Martin Munene. Rashid, kama umeweza kusikia Martin ameweza kuzungumza na jamaa hapo, anasema kwamba wanataka bei ya bidhaa kuweza kushushwa, manake vitu vimeonekana kupanda mno.
Naam, na unapozungumza masuala ya mfumuko wa bei ni kwamba ndio ule ushuru wa biashara ambao tunaozungumzia sana. Kumbuka ongezeko la kikomo cha bajeti ambacho kimekuwa kikiendelea mwaka baada ya mwaka kimechangia sana bajeti kuongezeka.
Naam.
Na bajeti ikiongezeka, ule wigo wa ushuru pia vile vile nao unaongezeka. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwa kweli kwa mfanyabiashara yanamtatiza sana kila baada ya mwaka, kwa sababu anatarajia ushuru ushuke imsaidie kusukuma gurudumu la maisha. Kwa hiyo Crispin Otieno, najua uko mahali ambapo wapo wafanyabiashara, waendeshaji bodaboda, wauzaji mafuta, wale ambao wanauza vibanda na hata wao wapo katika kujenga taifa hili la Kenya, lakini je, wanazungumzaje kuhusiana na hali ilivyokuwa katika mwaka wa 2021, mwaka 2021, na wanazungumzaje matarajio ya bajeti ya mwaka 2022 na 2023? Crispin Otieno. Naam, Crispin Otieno, kama unanipata, najua ni wengi ambao labda wanataka nafasi waseme neno moja au mawili, lakini wanasemaje kuhusiana na hali ilivyokuwa katika bajeti ile ya mwaka 2021 na mwaka 2021 na matarajio kama wafanyabiashara ni yapi kwa bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa ambayo ni ya mwaka 2022 mwaka 2023?
Katikati mwa mji wa Kisii katika eneo la Mashauri, na kama unavyotizama hapa, nipo mahali ambapo kuna msongamano mkubwa wa waendeshaji pikipiki pamoja na madereva wa magari, na ningependa kuhusisha tu baadhi ya wenyeji wa kaunti hii ya Kisii watuambie leo, ikiwa ni saa chache tu kabla waziri wa fedha kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023. Je, wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii, matarajio yako ni yapi na ungependa serikali iweze kugusia masuala kama gani? Takushikilia.
Matarajio yangu ni kusema tupunguziwe vitu kama hivi, mafuta, tupunguziwe sabuni na sukari tu, tunaona maisha imekuwa ngumu, tupunguziwe hizo vitu tumesema, mafuta na sukari na mafuta ya mboga na sabuni tu, hatuna kitu ya kufanya kama hiyo.
Shukrani sana. Tungependa kuzungumza na wengine ambao wako kwenye foleni hapa. Tutaanza na mmoja. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu matarajio yako ni yapi katika siku hii ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Vincent. Ningependa watupunguzie mafuta bei, sababu saa hii tumekaa hapa kutoka saa 12 hadi saa hii foleni ni kubwa, mafuta hakuna, petroli ni moja tu iko na mafuta. Wengine tumetoka mbali, tumekuja kutafuta mafuta hapa. Tangu waseme wamelipa hiyo deni yenye walikuwa nayo, mafuta tutapata, bado hatujapata. Hiyo ndio shida tuko nayo. Tena waangalie bei ya sukari, mafuta ya mboga na mahindi pia, kozi pia mahindi nayo imepanda, imekuwa bei kali.
Shukrani sana. Kuna mwingine hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, kando na masuala ya mafuta, ungependa serikali ishughulikie vitu gani wakati huu ambapo serikali inatarajia kusoma bajeti?
Kwa majina ni Julius Isaac Mugaka. Mimi ni mwanabodaboda kutoka Kisii County. Naomba serikali iweze kuangalia mambo ya mafuta iweze kuja kwa wingi, maana tunakaa kutoka saa 12 tangu nikuje hapa hata saa hii sijapata mafuta. Kwa hivyo naomba serikali iweze kuleta mafuta ikue kwa wingi, maana tukipata mapema tunaenda tunafanya kazi ili tuweze kupata riziki ya kila siku.
Kando na mafuta, ungependa pia serikali iweze kuangazia masuala kama gani?
Masuala ya uchumi iweze kushughulikia, maana lita imeenda juu sana. Kwa hivyo mafuta ikirudi chini tutapata nasi riziki yetu ya kila siku, maana tutabeba na bei ambayo ya kila mteja hawezi umia.
Shukrani sana. Tunaye mwingine hapa, wacha tupate kauli ya huyu aliyeko mbali sana. Tutasonga kidogo tafadhali. Wakati ambapo bajeti inasomwa siku hii ya leo, kama mkazi wa Kisii, ungependa serikali iangazie masuala kama gani?
Kwa majina naitwa Mike Matundura. Ningeomba serikali wakati wanasoma budget, kitu ya kwanza mafuta. Juu kama wengine tumelala hapa tujapata mafuta. Kitu ya pili, vitu zote zimepanda, mafuta ya mboga, mafuta gazi, hizo vitu wakiongezeka, sabuni yenyewe kupata ni shida. Tungeomba serikali hizo vitu watuangazie kwa hizo vitu sana. Kitu ya muhimu, kitu inaitwa mafuta, nayo watuangalie kwa waangalie sana. Na hiyo ndio naona wakiangazia hizo vitu zenye nimesema, uchumi itaweza kurudi sawa, lakini sasa hivi vitu zote zimekuwa ngumu.
Wa mwisho hapa, ukijaribu kupiga darubini mwaka uliopita na ukilinganisha na mwaka huu, je, hali ya maisha iko vipi?
Kwa majina mimi ni Dominic Omawa, nasema kwamba mwaka uliopita ulikuwa afadhali kushinda hii mwaka. Huu mwaka tumekuwa na uchumi mbaya. Serikali yetu imeficha pesa, mafuta imekosa, hakuna chakula, mbolea hakuna. Sasa tuwafanya nini? Serikali tusaidie.
Na kama Sikia hapo Rashid, ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Asilimia 99 ambao tumezungumza nao hapa wanasema kwamba wangependa serikali ishughulikie masuala ya mafuta pamoja na bei ghali ya bidhaa muhimu za matumizi katika maeneo mbalimbali ama katika nyumba zao. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo, japo wana matumaini si haba kwamba serikali itaweza kulizamia suala hilo nzima. Rashid na Lulu.
Naam, shukran sana, shukran sana ndugu yangu Crispin Otieno. Wanajua wananchi wana maoni mengi sana pale, wana ndoto zao za kimaisha na wanaamini kwamba kidogo zinalemazwa zile ndoto kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha ambao unashuhudiwa maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. Kwa hiyo macho yao, matumaini yao yapo katika bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa mchana huu wa leo.
Na bila kusahau ni kwamba baadhi ya sekta ambazo zimeonekana kuathirika mwaka huu ni sekta ya utalii, ambapo wakati wa janga la corona imeonekana kuathirika pakubwa, mtazamaji. Kwa hivyo sasa najiunga naye Francis Mtalaki kutoka kaunti 001. Francis, kama unanipata, naona kidogo nyuma yako kuna ma lifeguard, ishara tosha kwamba uko katika maeneo ya burudani, maeneo ya watalii, kivutio cha watalii. Sijui maoni yao ni yapi kuhusiana na makadirio ya bajeti mwaka 2022 na 2023.
Naam, Lulu, ni kwamba nipo katika maeneo ya Pirates ama Jomo Kenyatta Public Beach inavyojulikana tangu jadi, lakini hapa nilipo nipo na baadhi ya wale wapo katika sekta hii ya utalii na sekta ambayo wengi katika pwani ya Kenya wanaitegemea sana. Mita chache kutoka sehemu hii nilipo ni katika fuo za Bara Hindi, lakini kwa sasa wanasema kwamba kazi ni chache. Labda tueleze hii leo bajeti inasomwa na waziri wa fedha, labda wewe kama mtu ambaye anafanya katika kazi katika maeneo haya, matarajio yako ni yapi? Waziri, bajeti hii igusie nini?
Igusie kwanza kuhusu mafuta, mafuta ya petroli, mafuta ile ya kupikia, mafuta ya uto yamepanda juu sana kiasi cha kuwa sisi wafanyikazi wa biashara huku Pirates hata kuuza vitu vyetu zile kama makachiri, viazi imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mafuta yako juu kabisa. Kwa hivyo tunaomba waziri wetu akipigalia hiyo bajeti basi apunguze hizo mafuta na vyakula viko juu sana.
Na ukisema bei ya vyakula, labda hususan ni nini ambacho unaona kwamba chakula unaona kwamba imepanda sana na ungependa ishuke kwa asilimia kama ngapi ukiweza kukadiria tu?
Kama kwa mafuta ya uto na diesel, vitu vyote vikipingilia kwenye mafuta ya usafiri ndio vindu vingine vinaweza kushuka.
Sawa, songa hapa karibu, njoo hapa alafu tuambie labda majina yako, alafu tueleze labda wewe bajeti gusie nini, hususan wewe ni mmoja ambao wanafanya kazi katika fuo za Bara Hindi.
Haya, kwa majina yangu naitwa Monene. Hii budget naonelea ikisomwa sababu hapa hivi beach mimi ni Blenta. Sasa vile hapa kulivunjwa tumedhorofika sana na hakuna chochote tunaona usaidizi. Kwanza ukiangalia kama pale baharini kuna mabanda yamewekwa kule mabati. Sisi tuomba kama budget ikisomwa angalau iangalie watalii wakija, iwe ni local tourists, iwe ni wageni, hata kama ni wasungu. Angalau wakija wakifika barabarani kule wanaona bahari nzima. Lakini saizi wajua tufanya kazi huku mabati imewekwa kule, huku mara matatizo kidogo kidogo ambaye hiko kwa rais pia kwa wageni iko pia hapa hivi na security. Sasa tuomba utaratibu kwa tunafanya kazi hapa Pirates. Ukikuja na mgeni asifike pale kwa wale security wetu wakawarasi sana. Sababu saa zingine wakiwarasi wageni wanatoroka wanaenda place kwingine kama Nyali, kwa Bia chakula pia iko juu.
Bei ya vyakula?
Sababu ukipeleka mgeni kula unakuta sasa bei ya chakula iko juu. Unakuta mgeni yani chakula iko juu sababu ya nini? Mafuta iko juu. Ile vitu wananunua ziko juu. Sasa tuomba bajeti ikisomwa angalau iangalie hayo mambo.
Asante. Songa hapa karibu. Nakuona wewe ni kijana. Tuambie labda wewe maoni yako. Bajeti inasoma, matarajio yako ni yapi?
Mi ningependa kuona matarajio labda kubadilike, bei ya vyakula virudi chini, mafuta arudi chini kidogo, maanake mpaka ukiangalia watalii wanaokuja hata hawa activities za baharini hawafanyi, wanakuja tu kuketi kuangalia bahari, maji nini, hawaogelei sababu ya kuwa hawana hela, hawana pesa, hawezi kupanda boat, yani hawezi enjoy kama mtu hana hela. Sasa tungependa kidogo waziri wa fedha kidogo pia mambo ya mafuta yarudi chini, yani kidogo watu wawe na pesa kidogo, pesa itembee.
Viongozi wamebaki na pesa kwa mfuko, lakini sisi wananchi huku hatuna chochote bwana. Tunawategemea kama hawa waje watembee wajionee nini ile kidogo, na sisi lifeguard tukumbukwe bwana, maanake sisi tunasaidia wananchi lakini hatulipwi bwana, ni volunteer.
Niambie, kwa siku yako ya kawaida unatumia pesa ngapi labda kuweza kujikimu kimaisha kama ni lishe?
Ya, kwa sababu kutokana na maisha sasa yamepanda, hata hapa chakula hapa Pirates yenyewe iko juu. Sasa mimi kwa siku ni kama 500 niweze kula, na pia sio mimi peke yangu, niko na familia nyumbani, hao nao wanapenda wapate ile chakula kila siku, mkate yani. Sasa ni total ni kama kwa siku mimi niwe hapa baharini napata kama karibia 2000.
Hii ni bajeti na bajeti hii pia inaenda kuangazia masuala ya uchaguzi. Unaona wapi na wapi waweze kuweka nguvu zaidi?
Katika kwenye uchaguzi ningependa pia kwenye usalama waweke nguvu zaidi, na pia viongozi wetu bwana watukumbuke kila mara, sio wakati wa kampeni tu peke yake. Sasa watukumbuke, wajue pia sisi tunahangaika bwana, na hatuna wamepotea sana bwana, tukumbuke.
Asante sana. Naam, ni maoni na semi tofauti kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi katika sekta hii ya utalii na hususan katika maeneo haya ya Jomo Kenyatta au Pirates, tukiweza kusema nao na ni maoni mseto, wengi wakisema kwamba bei ya vyakula na pia zile bidhaa muhimu ama vile vitu muhimu ambavyo wanatumia hapa katika fuo za Bara Hindi katika sekta hii ya utalii yaweze kuangaziwa kama sehemu kama hii. Baada ya janga la COVID-19 unaona iliweza kuathirika pakubwa na watalii ni wachache wanaoingia kuja kujivinjari wakati huu, na pia katika sehemu hii kama hii unaona hakuna vibanda, wanahitaji basi kuweza kupigwa jeki kuhusiana na masuala ya bajeti ya mwaka huu ambayo itakwenda kusomwa na waziri wa fedha muda mchache ujao. Lulu.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Ama kwa hakika Rashid, ukiangalia picha hizi kutoka Pirates Beach sio hali ya kawaida, manake wakati kama huu shule huwa zimefungwa, kwa hivyo huwa kumejaa pomoni, lakini wanasema hali si hali. Yule lifeguard kufika pale anasema lazima atumie takriban shilingi 500, pesa ambazo kwa yeye hawezi kuzipata kwa hivi sasa.
Naam, ni kitendawili, lakini wanaimani kabisa na serikali na wanaimani kabisa na hii bajeti ambayo itakana kusomwa. Nafikiri ukiangalia katika huu mwaka wa fedha mwaka 2022 mwaka 2023 ambao bajeti yake itasomwa katika siku ya leo, nafikiri ndoto ni moja tu kwa kila Mkenya, Lulu, kwamba iwe serikali imedhamiria kuongeza kwa kasi lile pato halisi la taifa, yani GDP. Nafikiri ndio ndoto ya kila mtu kwamba lazima serikali imehakikisha kwamba imedhamiria kuongeza kwa kasi sana pato halisi la taifa GDP, labda kuanzia kwa asilimia 5.2, kwa sababu ukiangalia wengi katika ukuaji wa uchumi wa mwaka uliopita alikuwa asilimia 5, watu kwa wanajua kwamba wamefanya vyema. Asilimia 5.2 kutakuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo hilo nafikiri likifanyika, mengi ambayo yanazungumziwa hapa yatakuwa yanapungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi, nakumbuka baada ya muda usio kwa mrefu mtazamaji, itakuwa na wasibu hapa studioni ambao utakuwa na Bwana Philip Kakai ambaye ni naibu mwenyekiti taasisi ya uhasibu wa Kenya. Philip Kakai ambaye ni naibu wa mwenyekiti taasisi ya uhasibu wa Kenya atakuwa tunaungana naye hapa studioni ashafika. Alafu mkono wake ya kulia yuko Makoa Wanjala ambaye pia vile vile ni muhasibu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, na niko na Emmanuel Atamba ambaye pia vile vile ni mtaalam mifumo ya kilimo na chakula. Wote wanayafahamu mengi ambao labda wewe mtazamaji uyafahamu, watakuwa wanachambua zaidi matarajio, lakini pia tutawapa kibarua tuambie walipochanganua bajeti mwaka 2021 mwaka 2022 kufikia sasa hali ilikuwaje?
Hali imekuwaje?
Nadhani kwamba serikali imezalisha uchumi wa kutosha, wapi tumefeli, wapi tuweze kurekebisha ili tusiweze kusumbuka. Kumbuka viongozi wote wanasema tusipofanya vyema sasa hivi, yoyote atakayeingia serikali, haijalishi ni muungano gani, atakuwa na kigumu.
Hali itakuwa ngumu zaidi. Kibarua kigumu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo.